Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawakaribisha katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Nawahimiza basi kuendelea kusubscribe katika channel hii basi ili tuweze kujifunza mambo mengi juu ya maisha yetu kama Wakristo. Basi tupo katika Dominika ya 30 ya mwaka A wa Kanisa. Dominika ya 30 ya mwaka A wa Kanisa. Injili ambayo tutashirikishana siku ya leo basi ni Injili ya Mathayo. Mathayo sura ya 22 aya ya 34 hadi 40. Mathayo sura ya 22 aya ya 34 hadi 40. Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, nawakaribisha katika channel hii kuendelea kusubscribe basi ili tuweze kuwa jamii kubwa basi yenye kusikiliza neno la Bwana. Jumapili iliyopita tulitafakari juu ya mahusiano yaliyopo kati ya mambo ya dini na mambo ya kiserikali. Tukajadiliana kwa kina zaidi, tukaona kama namna gani ama Mafarisayo walivyokuwa wanamtega Yesu kwa swali. Lakini cha kujifunza tunajifunza kwamba kutega umtege mwingine, lakini si Yesu. Yesu huwezi kumtega kwa namna yoyote ile. Ndio maana ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu. Hii msamiati ambao tunaukumbuka. Ndio maana tunahimizwa basi tuwe waaminifu kwenye mambo ya Mungu na tuwe waaminifu kwenye mambo ya serikali. Ilikuwa ni mada ya Jumapili iliyopita. Sasa leo katika Jumapili hii ya 30 ya mwaka A wa Kanisa, Yesu anaonyesha amri iliyo kuu kuliko zote. Nabii kwanza tuelewe kwanza, Mafarisayo wanafanya jaribu. Baada ya jaribio la kwanza lile kushindwa, sasa Mafarisayo wanafanya jaribio la mwisho la kupimana mabavu na Yesu. Kwa ufundi stadi Yesu alitegua mtego wao walipomuuliza eti ni halali au si halali kulipa kodi kwa Kaisari. Hii tusikiza Jumapili iliyopita. Sasa baadaye walifuata hao Masadukayo, watu wasioamini katika ufufuko wa wafu. Wakajaribu kumnasa Yesu, lakini wao walionyesha kuwa ujuzi wao wa maandiko matakatifu ulikuwa ni finyu. Ndipo sasa hao Mafarisayo wanamteua mwakilishi wao ambaye ni mwanasheria amuulize Yesu, Mwalimu, ni amri ipi iliyo kubwa zaidi katika sheria ya Musa? Sasa sheria, inabidi tuelewe vizuri, hizi sheria walizotakiwa kuzishika Wayahudi basi zilikuwa ni zaidi ya 613. Walimu wa sheria walikuwa wakizichambua na kuziainisha katika makundi ya sheria nzito na sheria nyepesi. Na mara nyingi watu waliwauliza walimu wao, ni ipi kati ya hizo sheria 613 ilikuwa kubwa zaidi kuliko zote? Kwa hiyo swali hilo halikuwa jipya kwa Yesu, halikuwa jipya na hata halieleweki. Hao Mafarisayo walitegea mwanya gani kutokana na jibu la Yesu? Katika Injili ya Marko basi sura ya 12, ambaye baadaye ananukuliwa na jibu la Yesu, Na Yesu anampongeza muulizaji. Lakini katika Injili ya Mathayo basi swali hilo linaulizwa katika mfululizo wa maswali ya kumjaribu Yesu. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza Yesu kwa kumjaribu, labda baada ya kuishiwa maswali yote magumu waliokuwa nayo, maswali ya magumu na ya mtego, wakachanganyikiwa, wakauliza chochote kinachowafikia vichwani mwao. Sasa mwalimu mmoja wa Kiyahudi alisema kwamba, mwalimu alikuwa anaitwa Hillel, alikuwa amejibu swali hilo hilo kwa maneno haya: jambo unalolichukia wewe mwenyewe usimtendee mwenzako. Jambo unalolichukia wewe usimtendee mwenzako. Hii ndiyo sheria yote. Hii ndiyo sheria yote zaidi ya hapo. Hii ndiyo sheria yote. Zaidi ya hapo ni maelezo, ni maelezo tu. Nenda kajifunze hilo. Nenda ukajifunze hilo. Yesu alijibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Jibu hili lilinukuliwa katika sala aliyosali kila Myahudi. Kila Myahudi alikuwa na sali hiyo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Ilikuwa ndo sala ya Wayahudi. Basi mtu anatakiwa kumpenda Mungu kwa vipawa vyake vyote. Hii ndio jambo linalofundishwa siku ya leo, kumpenda Mungu kwa vipawa vyako vyote. Vinajumuisha hapa kwa maneno haya: moyo, roho na akili. Hii ndiyo amri kuu ya kwanza. Ipo amri ya pili, nayo ni hii: mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Sheria hiyo haikutamkwa na Yesu mara ya kwanza, ila imenukuliwa kutoka Agano la Kale. Ukisoma katika Kutoka basi sura ya 19 aya ya 18 utaipata hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sheria nyingine zote ni kama maelezo tu ya sheria hizo mbili. Yesu amekariri tu sheria za Agano la Kale. Mchango wake mwenyewe basi ni upi? Tunajiuliza mchango wake ni upi sasa? Maana Yesu anazungumza, ametuambia juu ya mambo ya Agano la Kale. Sasa la pekee alilofanya Yesu ni hilo ndilo mchango wake mkubwa wa kwanza. Mungu lazima apendwe. Mungu lazima apendwe kwanza. Lakini hakuna mapendo kwa Mungu kama jirani yako hapendwi. Wewe usema unampenda Mwenyezi Mungu wakati humpendi jirani yako. Hiyo utakuwa unajidanganya. Utafiti kamambe katika maandishi basi ya Yahudi umedhihirisha kwa kuwa mwalimu mwingine aliyesema amri ya kupenda jirani ni sawa na amri ya kumpenda Mungu. Yaani ukimpenda jirani yako umempenda Mwenyezi Mungu. Ni kazi ya maisha yote ya mwanafunzi kujisadikisha kwa maneno na vitendo kwa sheria hii za Musa basi na mafundisho ya manabii vinategemea amri hizi mbili. Ndio maana tuna Mtakatifu Agustino alikuwa anatuambia kwamba penda sana, penda sana, alafu unaweza kutenda dhambi unavyotaka. Penda sana, alafu unaweza kutenda dhambi unavyotaka. Alisema Mtakatifu Agustino maneno haya. Ukweli ni kwamba ukimpenda Mungu na jirani kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote, nafasi ya kutenda dhambi ni ndogo. Basi nawalika katika Dominika hii ya 30 ya mwaka A wa kanisa, kila mmoja wetu tujiangalie. Je, tunawapenda majirani? Tunapenda jirani zetu? Kwanza tunajipenda sisi? Tunapenda jirani zetu? Ndio maana leo tunafundishwa mafundisho haya. Mafundisho haya ya kutupa namna gani ya kuishi katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana nataka kutoa mfano mmoja. Kuna mtu mmoja alikwenda kwa tajiri. Alivyoenda kwa tajiri, alikuwa na shida ya shilingi 3,000. Alikuwa na shida ya shilingi 3,000. Basi akaenda kwa huyu tajiri ambaye alikuwa na pesa sana. Sasa kwenda kuomba shilingi 3,000, tajiri akampa shilingi 50,000. Akampa shilingi 50,000. Sasa huyu maskini huyu mtu akashangaa sana. Mbona mimi nimeomba shilingi 30,000, shilingi 3,000 na napewa shilingi 50,000, kwa nini? Basi huyu tajiri akamwambia, 3,000 zinakutosha wewe kuomba, lakini mimi hazinitoshi mimi kutoa. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia nini siku ya leo? Ukitoa kuna mambo mengi unayapata zaidi. Ukitoa unamiliki kitu. Kila anayetoa anamiliki kitu. Usipotoa kitu kinakumiliki. Usipotoa, usipokuwa na moyo wa kutoa, basi kile ulichonacho kitakumiliki. Ukijifunza, fundisha. Yaani unachofundishwa nenda kafundisha wengine, utakielewa zaidi. Ukipata toa. Ukibarikiwa bariki. Wakati mwingine tumebarikiwa sana, lakini tunakuwa wagumu kubariki wengine. Basi Jumapili hii ya 30 ya mwaka A wa kanisa, basi ikawe kila mmoja wetu abebe nafasi yake kama Mkristo. Tuombe Mwenyezi Mungu basi upendo wa Kikristo, upendo wa Kikristo ambao Yesu anaozungumza leo, siku ya leo, basi upendo wa Kikristo una sura nyingi sana. Tuombe basi moyo wa kutimiza upendo wa Kikristo. Upendo wa Kikristo katika hali zote za maisha. Mpende rafiki yako, mpende ndugu yako. Madaraka uliopewa leo, ulichobarikiwa leo, kitoe kwa wengine. Saidia wengine, beba wengine. Hili ndio jukumu letu kama Wakristo. Ndio maana siku ya leo basi Yesu anatufundisha juu ya kupenda, juu ya kuwajali wengine, juu ya kuwasikiliza wengine. Wakati mwingine kwa vipawa tulivyopewa, kwa vitu tulivyopewa, tunajiona kwamba sisi ndio kila kitu. Wakati mwingine tunabagoa wengine, wakati mwingine hatuna muda wa kuwasaidia wengine. Ndio maana ukiangalia katika somo la kwanza basi linatufundisha namna ya kuwa watu wenye haki, kutoa haki kwa wengine. Kuna wakati mwingine mimi nafikiri kila mmoja tumepitia katika changamoto mbalimbali. Kuna wakati mwingine unakwenda kununua kitu fulani, mtu yuko radhi kukuuzia kwa gharama kubwa ambayo si halisi. Yaani anataka kuuzia jambo, anataka kuuzia kitu ambacho si bei yake. Wakati watu wangapi wanakwenda kwenye migahawa wanauziwa vitu kwa gharama kubwa ambayo sio. Mtu anakwenda kutengeneza gari lake, anachajiwa pesa nyingi mpaka unajiuliza kwa nini? Ndio maana nasema Mwenyezi Mungu anatufundisha siku ya leo, kama unampenda Mwenyezi Mungu, mpende jirani yako, mfanyie jirani yako kile unachotaka ufanyiwe wewe. Usimfanyie mwenzako mabaya, mpende, mheshimu, mpe haki yake, uza kwa haki, fanya kwa haki, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Basi nawatakia Jumapili njema basi yenye baraka tele, mkapate kuwa na baraka siku ya Jumapili. Ikae Jumapili ya kukaa pamoja kama familia, ya kupendana kama ndugu, ya kuheshimu mwingine. Sasa kumpenda jirani yako ni kumpenda Mwenyezi Mungu. Kujipenda wewe vile vile ni kumpenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakupenda, anataka uishi katika upendo huo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mkae na Jumapili njema yenye baraka tele. Endelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Bye bye.